Klabu ya Namungo FC maarufu kama Wauaji wa Kusini ama The Southern Killers imemtangaza kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwa ndiyo kocha wake mkuu akisaidiwa na kocha Ngawina Ngawina, Shedrack Nsajigwa pamoja na Vladimir Niyonkuru. Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo amebadilishiwa majukumu na kuwa mshauri wa benchi la ufundi. Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa boli tembee, mchezaji wa zamani wa Wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga, lakini pia mchezaji wa zamani wa Polisi Dodoma. Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa boli itembee, mzigua wa Handeni kwa Diamba pale.
Boli itembee.
Jina lake la utani maarufu anaitwa Pep Guardiola Mnene, miongoni mwa makocha wa kutazamwa kwa jicho la tatu. Wengi hawafahamu kwamba Juma Ramadhani Mgunda baada ya kuitumikia Coast kwa muda mrefu akaondoka akaenda zake akaenda wanapaetaje Oman, Muscat, akacheza kule kwa misimu mitatu.
Ah,
Aliporudi Coastal ilikuwa imeshuka, akaipandisha daraja. Coastal ya moto. Huyu hawezi kukumbuka hizo habari hizo. Vitu vya zamani sana, vya ndani kabisa. Na historia nyingi hazimtaji Juma Mgunda kama alicheza Coast kwa mafanikio, akaondoka miaka mitatu, akaenda Omani, akacheza kwa mafanikio makubwa, akarudi.
Akarudi
Na haimtaji pia kama Juma Ramadhani Mgunda alichezea watoto wa nyumbani. Unajua watoto wa nyumbani wewe? Timu ambayo pia ashacheza Ali Mayai Tembele, iko Dodoma hiyo.
Dodoma ya CDA.
CDA, watoto wa nyumbani.
Ndio.
Bwana Mgunda amejiunga na kikosi cha Namungo. Ni taarifa njema kiasi gani? Akitolewa aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa maana ya Mwinyi Zahera atakuwa mshauri wa benchi la ufundi, na Juma Ramadhani Mgunda na Ngawina Ngawina pamoja na Shedrack Nsajigwa Fuso, wao ndio watakuwa na dhamana ya kusimamia kwenye benchi la ufundi la Namungo. Una lipi la kusema Michael Hyera kwenye hili?
Ya kwenye nafikiri ni wanasema kuna siri ambayo ilikuwa wazi ni pamoja na hii
Ya kwamba
Mgunda kwenda kujiunga na Namungo na Mwinyi Zahera kufutwa kazi kabla hatujafika Christmas.
lakini hajafutwa kazi, amebadilishiwa majukumu.
Amehamishiwa kwenye nafasi nyingine. Ile nafasi ile atapotea kama upepo.
Lakini hiyo nafasi makocha wengi anahamishiwaga.
Kama upepo kaka. Yaani kule ni kama upepo.
Hiyo nafasi hata Coastal Union alikuwepo hivyo hivyo. Coastal Union pale Mwinyi Zahera wakati ya
Yaani ile ndo safari.
Juma Mgunda mwenyewe ashakuwa mkurugenzi wa ufundi pale kwa Wagosi wa Ndimba Mangosh.
Ndo kama upepo.
kama yani hiyo
Yaani
Mwinyi Zahera pia ashakuwa mkurugenzi wa ufundi pale.
ishaikuwa. Sasa hivi David Ouma naye
David Ouma amefukuzwa.
amefukuzwa.
Ujambo lakini?
nali tuliambiwa anaweza akasogezwa huko kwenye majukumu mengine.
Alipewa na yeye atabadilishwa majukumu mengine.
Lakini haya majukumu mengine unapata kaka.
Hatumuoni kaka.
Yaani ukitoka tu kwa kocha mkuu.
Hata kwenye picha za nani hatumuoni
Lakini ndo taarifa ambayo ilitokaga awali kwamba
Ukitoka tu kwa kocha,
kwamba amebadilishiwa majukumu.
atabadilishwa majukumu mengine yani.
ukitoka kwenye kocha mkuu ukienda kwenye majukumu mengine kaka ni safari.
Kwa hiyo mnamtahadharisha na
Mimi nakwambia Mwinyi Zahera ndo safari. Wasema yote heri.
kwa hiyo kwa kifupi Hyera wanataka kusema akufukuzae hakwambii toka.
Tunachojaribu kuangalia sio lazima tukwambie mlango hapa Ahmed nenda. Kuna njia tu ambayo unaweza ukawa unapitia. Hizi kazi za mshauri wa benchi la ufundi, mkurugenzi wa benchi la ufundi ni kazi ambazo kuna mazingira ambayo hayakuruhusu kufanya kazi katika mazingira sawa sawa sana. Kiasi kwamba unajikuta hata hiyo kazi yako ambayo unaenda kuifanya, utekelezaji wake na sehemu ambayo unaweza kwenda kuwajibika unaweza ukawa hauijui. Yaani unaenda kuwajibika kwa nani kwenye hicho kitengo ambacho unakifanyia kazi. Ndio maana naona
Na mimi ninachokikumbuka, hawa Namungo walikuwa na CEO ambaye alikuwa anaitwa Omari Kaaya, ambaye siku za hivi karibuni pia ametangazwa kuwa ni CEO wa Pamba Jiji.
Omar Kaya. Ni Singida,
Ni
Singida,
Singida Black Stars, yes.
Singida eh? Ni Singida Black Stars. Kwa hiyo ametoka Namungo ameenda Singida Black Stars. Nilitegemea pengine hii nafasi ndo angechukua Mwinyi Zahera, lakini isivyo bahati amekuwa ni mkurugenzi wa ufundi, sio
CEO.
mshauri wa benchi la ufundi.
Mshauri wa benchi la ufundi.
mshauri.
Unaona kama upepo, unaona mwenyewe anavyokutingisha hapo.
Sasa ndo nimeanza kukuelewa, kumbe ni mshauri wa benchi la ufundi.
Pepo kaka wa benchi la ufundi.
Atakayekuja kuwashauri ni hawa kina Juma Ramadhani Mgunda, Michael Hyera. Atakayekuja kuwasaidia ni hawa kina Ngawina Ngawina.
Kina Shadrack Nsajigwa
Atakayekuja kuwasaidia ni kina Shedrack Nsajigwa.
na yule ni Yonkuru ambaye ni kocha wa magolikipa.
Huyu Shedrack Nsajigwa huyu ndo alikuwa anafanya kazi na Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera. Shadrack
Shedrack Nsajigwa alikuwa anafanya kazi na Mwinyi Zahera.
ndio.
Zahera akaonekana kuwa hatoshi kwenye benchi la ufundi la Namungo. Sasa anakwenda kuwashauri waliopewa dhamana ya kulisimamia benchi la ufundi. Sijui kama unanielewa.
Yaani unashauri jambo gani? Yaani unaona jinsi ambavyo hiyo kazi imekuwa ngumu. So far unajaribu kuelewa kwamba kinachobakia ni kuona Mgunda anaenda kufanya kazi mpya ndani ya kikosi cha Namungo Football Club kwenye jukumu lingine ambalo anaenda kulipata.
Sawa sawa.
Na ukiangalia Mgunda kwa kile ambacho amekifanya kwenye football ya Tanzania, mwanzoni kuwa naelezea kuhusiana na profile yake akiwa kama mchezaji. Ikiwa ni profile ambayo sio nyepesi, ni profile ambayo ni nzuri kumuelezea mchezaji wa daraja la Juma Mgunda kwenye kile ambacho alikuwa amekifanya hasa akiwa na Coastal Union.
Kabisa. Akicheza namba 9.
Yes, akiwa ni striker
Na uzito wake alikuwa anacheza mpira akiwa na uzito wa kilo 84. Hapo ndo yupo kwenye piki ya hali ya juu kweli kweli.
84 na uzito wa kutosha.
Uzito wa kilo 84, yani wewe mara tatu yake.
Hapana, ni mara moja tu na nusu kaka, usitaki kunitingisha.
Ni mara moja
Moja tu na nusu, kwa sababu mimi na kilo 55 sasa hivi, zinaongezeka kila siku. Zilikuwa 54 sasa hivi 55. Kwa hiyo unachojaribu kukiangalia hapo ni kwamba Mgunda kwenye kile ambacho alikifanya na Coastal Union, lakini moja kati ya sehemu pia ambayo alionesha kazi nzuri ni dhidi akiwa na Simba Sports Club.
akiwa na Simba.
Sasa unajaribu kuangalia Juma Mgunda kwenye kile ambacho kifanya na Coastal Union, ni timu ambayo hauioni kama ni ya daraja la juu hivyo, licha kwamba ni moja kati ya timu ambazo zina muda mrefu kwenye ligi kuu.
Ndio.
Timu Kongo nataja pia ni moja na Coastal Union, timu ambayo ina aina yake ya maisha, ni timu ambayo inamilikiwa na wanachama, tena wale ambao ni loyal kabisa fans wa Coastal Union. Ni pamoja na timu ya namna hiyo ambayo unaweka kwenye kundi moja pengine na Simba na Yanga kwenye hilo eneo.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia mazingira ya Coastal Union yalikuwa sio ambayo yanampa yeye nafasi ya kuwa pengine na wachezaji wenye profile kubwa kwa namna hiyo. Kuna daraja ambalo wao walikuwa wanafikia, lakini unachojaribu kukiangalia Mgunda alichokuwa anakiofa kwenye timu ni pamoja na kufanya improvement ya mchezaji mmoja mmoja. Kama unakumbuka katika kipindi ambacho amefundisha Coastal Union, ndicho kipindi ambacho kina Ame ametoka hapo, kina Bakari Nondo Mwamnyeto amewatengenezea yeye hapo, kina Sopo Abdul amewatengenezea yeye hapo, Ayubu Lyanga amepita kwenye mikono yake.
Ayubu Lyanga,
Kwa unaweza kuona kuna kundi
Aendelea kaka, orodha bado ni kubwa sana. Hans Masudi Msonga ametoka hapo.
admin ndio mfano. Yes.
Hassan Jafari Kibailo ametoka hapo.
Abdul Sopu.
Sopu ashamtaja. Au Abdul Khamis Suleiman Sopu.
Amemtaja Sopu. Okay.
Sopu ana majeraha
Yes.
Yes, yuko majeraha sasa hivi.
eh? Yuko.